Nyinyi wengine mliokuwa na bidii wa mama, hujui anayekuoa hana maono, anataka mtu wa kumsaidia. Wafanyakazi kama ndovu, yeye anakula kama mchwa. Chochote anachofanya unachompa afanye hakifanikiwi. Usinikasirikie mimi nakuhubiria mpaka unasema jameni Mungu, nilikosea wapi ukanipa hii kitu? Nilikosea wapi Mungu? Hii kitu ulinitolea wapi? Unaomba mpaka unasema Bwana, najua nimeokoka, haruhusiwi ndoa ivunjike, lakini ivunje kwa njia yako takatifu Bwana. Ivunje hata kama anakufa akufe. Hey, Mungu. Mama moja aliniambia, Pastor, mume wangu amenichosha, anatoka Western. Nimemuombea juzi, anakuja kutoka Nairobi na pikipiki, agongwe na gari nipate ripoti amekufa. Mimi nikasikia mtu ananibishia, nikifungua mlango ananiambia bwanako ndio huyo anakuja na pikipiki. Nikasema jameni, hakufa njiani. Amen. Amen. Mungu akupe maono kwanza kabla hajakupa pesa. Akupe maono kabla hajakupa ndoa. Akupe maono kabla hajakupa biashara. Upate maono kabla haujapanda ndege. Baba, unaishi wapi? Ha? Kisii. Unafanya kazi huko? Disemba hii uko na kazi ama uko off? Disemba hii. Uko kazini? Holiday. Disemba hii. Nani ako na kazi Disemba hii? Ukiona ndugu yako amekuja anasema nimekuja kukutembelea nikae hapa mwezi mzima, mpe siku ngapi? Atoke atafute maono, afanye kitu cha maana. Pastor, ndugu zako wanakutembeleanga kwa nini? Meza ya Bwana. Bila meza ya Bwana unakuja kufanya nini? Tunaweza kuwasiliana kwa Zoom, unakuja kufanya nini? Hata kwa WhatsApp. Nimekuja kukuona. Mimi sitaki kukuona, kwa nini unakuja kuniona? Baba, unajua nikiongea hivi watu hawanielewi, wanasema huyu pastor anakaje? Mimi vile niko busy hivi, nikae na wewe kwa nyumba, tunaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, umekuja kuniona. Niko na maono na miaka yangu ni michache, karibu 100, miaka 100 peke yake, na niko na kazi ya kufanya ya miaka 500. Rudi kwa nyumba yako. Mwingine alisema Amerika, I have a dream. Natamani na wewe pia useme I have a vision. Nani anataka gari? Unafanya nao nini?
Nianzishe biashara
Biashara ya nini?
yoyote ile.
Nilipewa basi na muhindi nikamwambia sitaki, sababu sina maono ya kuitumia. Saa hii niko na buses sababu niko na maono ya kuitumia. Nimepewa mashamba mengi na washirika, nikawaambia nendeni mkauze mlete sadaka, sababu sina maono ya kujenga huko kwako. Si shamba ni ya kwako. Pastor, chukua, chukua, nimetoa sadaka. Jamani, nitajenga nini huko kwako? Si itapotea? Je, waelewa unachotaka? Mami, nani alikupa hii kitu?
Nani alikupa? Inakusaidiaje?
Unatumia kuombea.
Ha?
Natumia kuombea.
Tutengeneze isiwe na hiyo hiyo hall tutoe. Mwambie, mpigie simu. Mwache aje. Sababu ikiharibika nitakurarua. Unafanya nayo nini?
Unatumia kuombea.
Wachana na nguo yangu, ukishika nguo yangu inakupeleka wapi? Yule mwanamke aliyetokwa na damu alishika. Wewe unaugua huo ugonjwa. Nimekuonyesha maono niliyo nayo na prayer cloth. Amen. Na kama haifanyi kazi, wachana na prayer cloth. Nimekuambia hichi chombo sio cha kupanguza mkono kama huyu ndugu. Hii kitu iko na uhai. Mwingine alichukua uzi akafunga kwa shamba ikampa shamba. Wewe unapanguza mkono. It is not an handkerchief. It is not a handkerchief. Nasaidia mtu. Vision baba. Uko na miaka mingapi sasa hivi?
60.
Kuna mtu amekuwa akikudirect direct. Sasa ameleta echo huu. Unasikia hizo? Ilikuwa clean, nilikuwa nikiwa hapa nikiongea iko safi. Ungeiacha vile vile. Ilikuwa safi sana. 60.
Ndio.
Kwa hivyo nimebakisha miaka 14 nifanane na wewe.
Ndio.
Maono uliyokuwa nayo katika ujana umetimiza,
Sijatimiza.
na wewe ni mzee.
Na mimi ni mzee.
Kwa hivyo unarudi kaburini bila kutimiza maono.
Narudi bila kutimiza maono.
Ha?
Bwana asifiwe.
Mami, hii nguo ni ya wasichana ambao wanatafuta kuolewa. Bwanako ako wapi?
Ako nyumbani.
Alikuona na hii? Haukujua ni ya watoto wa miaka 16?
Hapana, hii ni ya wamama. Watoto hawafai.
Hii nguo si ya wamama.
Watoto hawafai hii pasta.
Ha?
Watoto hawawezi wakufai.
Hii nguo ni ya huyu. Nimechoka. Uko na miaka mingapi sasa hivi?
55.
Ndio umeamukia hii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unazeeka ndio usichana imeingia. Baba, itoe hiyo echo it is. Yaani kuna sauti. Unasikia hiyo? Yatakana iwe cool, ilikuwa hivi hivi. Cool vile ilikuwa cool. Nasaidia mtu ama anajiongelesha? Lakini ukiniuliza pastor, kwa nini huwa unasalimia watoto? Huwa ninawasalimia nikiwapa roho iliyoko ndani yangu. Ngoja. Tafuta maono yako, achana hizo picha. Unajua maana ya hii nguo? Aliyeishona, unajua maono yake?
Hapana, Pastor.
Unajua aliyeshona hii nguo alishonea nani?
Alinishonea mimi.
Ni kweli alikushonea wewe. Unajua aliyeshona hii nguo alishonea nini nani?
Ilikuwa ya convention ya wamama.
Siku
Ya wamama uniform.
ya wamama wa wapi?
Migori.
Usitaje kanisa. Nikuje ama niende? Hii nguo unajua ulishonewa ama ulinunua?
Nilinunua.
Unajua inamaanisha nini?
Hapana baba.
Inamaanisha uko 26 na hauna ndoa, unataka kuolewa.
Ni kweli baba.
Na uko na miaka mingapi?
49.
Ndio uko 26. Alinunua kweli sababu anataka kuole. Muulize mwenzako, unajua sababu ya hiyo nguo? Nije ama nipitie huku? Nakuja. Umeshona.
Nimeshona.
Unajua maana yake
Maana yake najua.
ni?
Najua maana yake.
Unajua maana yake ni?
Si nguo mzuri, inavaliwa na kahaba.
Ha?
Inavaliwa na kahaba.
Na kahaba.
Ndira.
Kwa hivyo wewe ni kahaba.
Ah.
Unataka kuwa kahaba.
Hapana.
Bwanako ako wapi?
Sina.
Hauna. Na ukaishona.
Pasa nipe ndoa.
Asharukia ndoa, nipe ndoa.
Si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu, kila kitu. Hichi ni kipaza sauti, sio kikombe. Hii nguo iko na kazi yake, hii iko na kazi yake, hii iko na kazi yake. Ikiwa huyu mama roho yake inafanana na hii nguo, ukimpa milioni 5 ni lazima zipungue zifike 500,000 ndiye ajue kile cha kutumia. Everybody with a vision has a dressing code and dressing style. Everybody with a vision. Yeyote aliye na maono ako na mavazi yake. Hata kahaba ako na maono, ako na mavazi. Nimesaidia mtu? Nimemaliza kuhubiri, sasa tutaongea. Kwa zile dakika 10 nilikuomba, nimeongeza 10 peke yake ndio nimetumia. Kwa hivyo hizo ni bado ziko ndani ya masaa ya pastor, sio masaa ya muinjilisti. Swali. Mpe swali, mpe microphone aniulize swali. Mami, keti tu. Unaishi wapi?
Naishi Dar es Salaam.
Unajua maana ya nguo yako?
Hapana, naomba
Inamaanisha hauna ndoa na hautaki ndoa, unataka mtu wa kukaa na wewe kimwili.
baba, nataka ndoa. Naomba unipe ndoa unisaidie.
Hakuna mume.
Mume aliondoka.
Sasa yeyote anayotazama kifua chako wazi na mwili wako anavutiwa kulala na wewe, sio kukuoa. Umenielewa? Mwanamke yeyote anayeona sehemu ya mwili wako ikiwa uchi anavutwa kulala na wewe, sio kukuoa. Wa kuoa hapendi kuona mtu akiwa uchi.
Inamuaibisha. Akiona yule anayetamani kumuoa akiwa uchi, anaaibika. Anamuuliza, kwa nini unaniaibisha? Lakini ukiona mtu anakupenda ukiwa nusu uchi, si mume, ni mbwa mtu. Twende. So unaweza kuta msichana ni mzuri, lakini kijana wa kuoa anasema ni mzuri, lakini hey, utaoa huyu? Naongea ukweli. Anasema ni mzuri lakini ni girlfriend. Huwezi oa. Ai. Hapa nitachomeka, hapa nitaungua. Na kwa nini unakuwa naye na urafiki? Si ni girlfriend. So unaishi maisha ya maono ya kuwa girlfriend. Na kuna mtu, unajua kuna wanawake ambao wako na standards. Unamuongelesha alafu anamuuliza mwenzake, huyu naenda naye wapi? Anakuambia, si ni mwanaume mzuri. Anacheka, anasema huyu si mwanaume, ni mbwa. Kiguu na njia. Naongea ukweli. Sasa utasema huyo mwanamke anaringa. Haringi, wewe si mume. Niliuliza swali, ni huyo ananiuliza ama ni wewe? Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Becky. Na pastor, nilikuwa na swali kuhusu hii ugonjwa inaitwa cancer.
Cancer.
I work in one of the best hospitals in Kisumu, lakini at the rate of which the patients wanakufa wa cancer, it's so alarming. The moment mgonjwa ameingia, ameambiwa tu, anagonjeka tu kidogo, akiambiwa ako na cancer, anaanza tu kuugua. So
Anaanza afya yake inaanza
inaanza tu ku. So I wanted to know the spiritual history about this disease, because this is one of the disease that it has to drain you physically, emotionally, financially.
spiritually, financially, maritally.
Yes, until you die, until you die. You can't die if it has not drained you. And it really pains me nikiona mgonjwa anaumia, but huwezi mwambia twende kwa kanisa yetu usaidiwe.
Okay. Niko na daktari hapa, angekuwa hapa karibu angekuelezea. You work in one of the hospitals, big hospitals, and you want to know what is the spiritual relationship between cancer and today's life.
Yeah.
Wakati huo daktari anakuja anadili na mambo ya huko kansa huko. Nitakujibu spiritual direction of it. When a land is defiled, God will release plagues, diseases and calamities to punish the people. Nikuulize swali. Saa hii kiwango ambacho vijana wanakufa wakiuana, hatujawahi kuona hivyo. Ni kweli, lakini si wavulana wanaua wasichana, si wasichana wanaua wavulana. The moment umepeana shoga ruhusa kuishi, hakuna vijana wataoana, watauana badala ya kuoana. Because the spirit of marriage disappears, then the Lord God, the owner of the land, will punish people. That is number one. Number two, wakati wowote Mungu anataka kupiga watu, anatumia kitu fulani. Anaweza kutumia ugonjwa kupiga watu. Maandiko yanasema na Wafilisti walipochukua sanduku la agano, waliugua majipu Wakaugua majipu na panya, hadi wakasema hii sanduku la agano toweni hapa. Hiyo sasa imekuwa related na altar. Wakati mashoga walitaka kukaa na malaika walioenda kutembelea Lutu, walimwambia Lutu, kama hautatusikia tutakutenda wewe na tutakuua. Now, number 3, a calamity might befall a country or the world. The watchmen wasipochukua nafasi, watu watakufa tu. Do you know the watchmen? You know the watchmen? Wasipochukua nafasi ili waongee na anga, hiyo roho itafyeka watu tu. Cancer is a spirit. Have you studied cancer a bit? Some knowledge? Nitakupa mfano. Kuna watu wako na shida ya akili kule, si ndio? Waliumbwa hivyo.
Hapana.
Na hiyo roho ya wazimu nishaita roho. Hiyo wazimu ilipokuwa inaingia kwa akili yake, aliona ikiwa inakuja.
Hapana.
Swali la pili, nani ashawahi kuota ndoto kuhusu kitu fulani kikafanyika kwake? Ndoto na ikafanyika. Amen. How comes unaona kitu ukilala na inafanyika? So everything that happens, happens spiritually first. Happy are those who have the spiritual eyes to see things before they happen. Na heri wale walio na mamlaka ya kutengeneza vitu spiritually kabla hazijaonekana. Mimi nishaona magonjwa yakiniwinda, mauti. Kuna siku niliwaambia last year November, Mungu aliniambia November, akaniambia Ezekiel, kama vile niliwaambia kwamba nilikuwa nalala nikaambiwa kifo kinakuja. So Mungu aliniambia last year November, Ezekiel, unaenda kukufa 2024 February. You see death coming, then you deal with it. Nyingine iko hivyo hivyo hata kansa. Ukiwa na macho ya kiroho na uko na nguvu za Mungu, ikikuja, cancer is a spirit. Vile ulivyoona ile kwa ndoto ndivyo utaona kansa. Ukiwa na mamlaka utaiondoa. Ikiwa hauna mamlaka, nenda kwa mwenye mamlaka akuondolee hiyo roho. There are diseases that destroys people completely before they destroy your body. Diabetes, pressure,